Takriban mwezi mmoja baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuandamana na kuingia katika mojawapo ya maeneo yanayolindwa zaidi nchini, Bunge la Kitaifa. Hii ni baada ya wabunge kupitisha mswada tata wa fedha kinyume na matarajio ya Wakenya. Hata hivyo, wabunge hao 349 sasa wana nafasi nyingine ya kufanya maamuzi kwa niaba ya Wakenya waliowachagua. Kuanzia siku ya Alhamisi wiki hii hadi siku ya Jumapili, wabunge watakuwa na kibarua cha kuhakiki mawaziri 20 walioteuliwa kuhudumu katika baraza la Rais William Ruto. Zoezi hilo linaendeshwa wakati ambapo bunge la kitaifa na vyama vya kisiasa vimegawanyika kuhusu uteuzi wa mawaziri hao. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka tayari ameonya wabunge wa Wiper kutopitisha majina ya wateule kutoka chama cha ODM.
Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no.
Kwa upande mwingine, wanasiasa wanaounga mkono uteuzi wa viongozi wanne kutoka chama cha upinzani wanasema hatua hiyo itaunganisha taifa.
Personally, as the MP for Gem, I'll be at the forefront to ensure that when the names of Wandayi and Mbadi are presented in Parliament, I'll ensure that the approval is done expeditiously so that they can now concentrate and perform that task that the Republic of Kenya has bestowed upon them.
Kuna mtu ya ODM ambaye ako na ujuzi kama John Mbadi, mtu amesoma sana mambo ya hesabu, mambo ya finance. Kama yeye anataka kwenda kusaidia serikali, aende tu asaidie. Mtu kama Oparanya, mtu amesoma sana mambo ya accountant, sijui nini, aende asaidie hawa.
Kulingana na baadhi ya Wakenya, Rais Ruto hakuwateua mawaziri hao kutokana na historia yao katika baraza hilo pamoja na sakata za ufisadi zinazowaandama.
Rais aki declare cabinet akiivunja, hiyo ni kumaanisha wale watu wote wana makosa ama ni watu ambao wameona hawafanyi kazi, na kuwafuta kazi ni kumaanisha wale watu hawafai. Kwa hivyo kuwarudisha tena, alikaa chini wapi? Nani alimsaidia mawaidha hii? Nani alimpatia mawaidha ya kuwarudisha? Walikuwa wazuri lini?
Na huku siku ya Alhamisi inapokaribia kwa zoezi hilo kuanza rasmi, macho yote yanaelekezwa katika bunge la kitaifa kuona iwapo wabunge watasimama na wananchi waliowachagua au wataendelea kuwa vibaraka vya vyama vya kisiasa. Mary Kyalo, Undugu TV.